Mheshimiwa Mbunge, ni mwenyekiti wa vijana kata ya Binagi Richard, nipo kwenye mahafali ya shule ya sekondari Kibogwe. Na wananchi wa jimbo lako wanakusikiliza. Nimewaambia japokuwa na mahafali ya kidato cha nne, wakawa wameeleza changamoto mbalimbali kwamba wana uhaba wa kompyuta kwa ajili ya somo la ICS. Wanakusikiliza Mheshimiwa Mbunge, kwa chochote ambacho utaguswa uweze kuwachangia kidogo.
Kwanza nashukuru kwa kunipigia simu, lakini pia nikupongeze kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika shule ya sekondari Kibogwe,
Asante.
na naipongeza bodi ya shule kwa kupendekeza, maana tuna vijana kwenye kata 26.
Asante.
Kwa hiyo miongoni mwa vijana, nani kijana wa kwanza ambaye naona washiriki sana shughuli za kijamii, ukifuatiwa na yule katibu wa vijana kule Gwitiro na mwenyekiti wake na wengine, lakini wewe umekuwa kinara kwenye ujuzi. Jana mlikuwa pale sekondari Nyasolichoma kwenye kona aliko mgeni rasmi, na nilishindwa kufika, nikamtuma Mkapa kwa niaba yangu, na nilijua na wao wanaenda kuniunga.
Asante.
Lakini pia niwapongeze walimu kwa kazi nzuri ambayo wanafanya na wazazi waliopo hapo na wanafunzi.
Wanakusikia mheshimiwa.
Mimi na mambo matatu. Moja ni kwamba mimi naumwa, lakini naendelea vizuri. Nilikuwa nahudhuria mazoezi hospitali ya Benjamin Mkapa. Lakini jambo la pili, mimi kama mzazi, kama kiongozi na mwalimu, natamani sana wanafunzi, wazazi na walimu wajielekeze katika matokeo badala ya kusherehekea miaka minne.
Asante.
Hiyo miaka minne ambayo wanafanya sherehe sikatai, lakini ungetamani kwamba matokeo yao yawe mazuri zaidi kuliko sherehe, kwa sababu kama utafanya sherehe nzuri alafu matokeo sio mazuri, manake safari ya kuelekea kwenye elimu kidogo inakuwa ina sita. Kwa hiyo niwatakie kila la heri kwenye mahafali yenu, lakini pia niwaombe wanafunzi wajipange mitihani yao, wafanye vizuri ili wasonge, tupate wataalamu wengi katika eneo hili. Na shule imeboreshwa, Mheshimiwa Rais na serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka miundombinu mizuri, tumechangia, walimu wanajituma kwa wanafunzi na wazazi. Sasa tunawataka watoe ushirikiano ili matokeo yao mazuri kwa watapomaliza form 4 yao. Jambo la tatu na la mwisho, mimi na kwa sababu kwanza mimi naunga mkono hoja ya kuwa na kompyuta, lakini kwa sababu ndio mgeni rasmi kwa sasa nitakuunga shilingi 200,000 kwenye hiyo harambee ambayo inaendelea.
Wanakusikia mheshimiwa. Jamani, mpigie makofi mheshimiwa mbunge.
Makofi kwa mbunge.
Ametuunga shilingi 200,000 kwenye zoezi hili la kufanikisha upatikanaji wa kompyuta. Watu wa Magoma wamekusikia mheshimiwa.
Ngoma waambie tu kwamba tuko pamoja, na mimi nikija, wewe maliza mahafali yako utanipa ripoti, basi utaona namna ya kujazia ili kompyuta ipatikane hapo shuleni.
Asante mheshimiwa. Basi nikutakia wakati mwema na uendelee kuugua.
Basi niwatakie kila la heri.
Haya, asante.
Makofi kidogo.
Ajali njiani, ikabidi arudi Dodoma, akawa amelazwa hospitali, mpaka sasa bado yuko hospitali, lakini
Pole sana.
Pole sana.
akawa amesema kwamba yuko pamoja nasi. Anacho Mdiege kwa majina yuko TAMISEMI pale, yuko TAMISEMI Dodoma, akawa ameahidi changia harambee hii kwa shilingi 800,000.
Benson Ndiege. TAMISEMI Dodoma. Rafiki yangu sana. 800,000.
Asante. Makofi kwa dokta jamani.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Charles.
Okay, umejisikiaje leo kuweza kuhudhuria katika mahafali haya ya shule ya sekondari Kibogwe?
Nimefurahia sana, nimekuja, nimeona mambo mengi sana na nimefurahia sana kuwa hapa.
Okay, wanafunzi ambao wamemaliza, labda una kipi cha kuambia na ambao wanabaki shuleni hapa?
Ambao wamemaliza, naombea safari njema, na ambapo wakati ambao wako huko nje wajilinde na wasome zaidi, na ambao wamebaki wabaki wakisoma zaidi na wakitia bidii zaidi. Yeah.
Na we kama mzazi, una neno gani la mwisho kuambia wazazi, lakini pia hata wanafunzi ambao wanabakia na ambao wameondoka, ushauri wako kwa wazazi?
Wazazi watie bidii kwa watoto wao, na pia kwa ambao wamehitimu na ambao wamemaliza na ambao wamebaki pia, congrats. Yeah.
Sawa, neno lako la mwisho?
Congrats to all. Yeah.
Thank you so much.
Thank you.